Mark chapter 8 verse 26. Nataka msomaji mzuri anisomee. Mark chapter 8 verse 26.
Kwa Yesu Bwana nitasoma Marko mlango wa 8 mstari wa 26.
Aha. Aha.
Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Aha. Aha. Haya. Akampeleka nyumbani kwake akisema hata kijijini usifanye nini? Usiingie. Another verse says usirudi tena kijijini, usirudi tena. Usirudi tena. Nitakupatia vitabu kadhaa kisha nikufafanulie, kisha tufanye maombi, kisha nikuachilie uweze kwenda nyumbani. Mtazamaji wetu wa Dynamic Grace TV, kama unatufuatilia, Mungu akubariki sana. Niandikie ujumbe nami nitakupigia simu, na kama unatupata loud and clear ni vizuri. Na 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Kumbuka yule mtu Yesu ameambia usirudi tena kijijini ni mtu ambaye alikuwa kipofu, na akapatana na yeye akamwombea, akamguza, kisha akamuuliza unaona nini? Akamwambia naona watu kama miti. Kisha akamguza tena, akamguza mara ya pili, alafu akamuuliza unaona? Kama naona vizuri sasa. Kisha akamwambia usirudi tena kijijini. Soma 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Inasema nini?
Maandiko yanasema hivi, Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Aha. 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 Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
amewapofusha fikira zao wasioamini,
amewapofusha fikra zao wasiofanya nini? Wasioamini,
isiwazuie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo
ili wazuie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo
aliye sura yake Mungu.
Aya, Ephesians chapter 6 verse 12. Ephesians chapter 6 verse 12 inasema nini?
Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
Kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 13.
Majeshi. Hapo iko sawa hiyo. Rudia tena hiyo.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Thank you. Exodus 22:18. Exodus 22:18 inasema nini?
Kutoka 22:18.
18.
Maandiko yanasema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Haya. Leviticus 19:26.
Mambo ya Walawi 19:26.
Asante.
Msile kitu chochote pamoja na damu yake. Wala msifanye kuloga wala kutumia utambuzi.
Msifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Nataka urudie Ephesians 6:12 na urudie 2 Corinthians 4 chapter 4 verse 4.
Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazuie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Aha. Naomba tena urudie Mark 20 chapter 8 verse 25 to 28. Marko Ulikuwa umeisoma?
Bado baba.
Haya, soma Marko 8:25. Acha nitafute hapa.
Marko mlango wa 8 mstari wa 25 na 26. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. 26. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Haya. Hivyo vitabu ambavyo amevisoma huenda vikawa ni common sana kwako, lakini nataka unipe dakika 5 tu niweze kukusaidia. Huyu ni mtu ambaye alikuwa kipofu na anapatana na Yesu, alafu Yesu anamfanyia maombi. Kisha anapomfanyia maombi anachukua jukumu la kumpeleka kwake na anampatia instructions ya kwamba usirudi kijijini. Unajua maandiko hayajaeleza hapo, lakini hawezi mwambia usirudi, usipite, usiende kama hakuna sababu maalum. Watu wameenda places ambazo zimewafanya wanaumia na wanalia. I'll explain. Watu wamekaa mahali ambako pamewafanya wanalia na wanaangamia na wanateseka. Tukajifunza pia kuhusu mwanamke mchawi, naye ikasema usimruhusu mwanamke mchawi afanye nini? Aishi. Usimruhusu. Na unaangalia 2 Corinthians 4:4 inasema Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani amewapofusha watu akili zao. Sasa kwa experience na muda ambao mimi nimetembea nikiwasaidia watu, niligundua ya kwamba watu wengi ambao wamerogwa akili zao zimefanya nini? Zimeshikwa. 2018, 2019, 2017 na 18 Mungu alinisaidia, sikuweza kuwa na kanisa kama hili. 15, 16 ilikuwa na kanisa hapa hapa Kitengela, lakini 16 nikaiwachia mwingine nami nikaenda Kitale. Lakini nilipokuwa Kitale, Roho wa Mungu akanizuia kufungua kanisa, na alitaka kunifunza kitu kuhusu wachawi. Kwa hivyo siku ya kwanza nikapuuzia, nikasema nitafungua kanisa. Na tukaweka, nikanunua speaker, nikanunua viti na nikaalika watu, marafiki wangu wa Kitale town, mahali panaitwa Bondeni. Sunday tukawa tunaenda ibada. Lakini kijana ambaye alikuwa anapeleka vyombo akagongwa, akagongana na mtu. Akagongana na mtu, na huyo mtu alikuwa anaenda kanisani na mtoto mdogo wa almost 4 years. Na huyu naye akagongana na mtu na akavunjika mguu. So nilipigiwa simu nikiwa kwa nyumba najiandaa kwenda kanisani, nikaambiwa kijana yako ameumia na ako hospitalini. Kwa hivyo nikaenda kupata pikipiki. Nikapata pikipiki imechora 8. Unaona pikipiki ukipata imechora namba 8, ujue huyo mtu ameumia. Kwa hivyo kwenda nikapata analia kwa uchungu sana. Na hiyo ilikuwa ni ibada yetu ya kwanza tu. So tulipofika hapo nikapata analia, na Roho wa Mungu akaweza kunizungumzia akaniambia, hii ni kwa sababu nilikwambia ungojee sauti yangu. Kwa hivyo nikarudi nikamuuliza Mungu nifanye nini? Kisha akaniambia mchukue huyu urudi naye nyumbani umuombee mifupa ikashikane, alafu ungojee sauti yangu. So nikauliza daktari, mnaweza mdischarge? Wakasema hapana, huyu ameumia, tunafaa tufanye x-ray na tunafaa tufanye x-ray, apigwe picha ili kama imevunjika aanze kufanyiwa. Nikawaambia ifunge, ifunge tu. Wacha tu, nikamwambia wacha tu assume hajavunjika, tu assume ni dislocation tu, alafu muifunge tu. So wakamfunga, wakaweka plaster, wakamtafutia ile ya kutembea, wakampatia. Lakini nilipofika kwa nyumba nikauliza mama, kweli mimi nabii nikae na huyu kiwete kwa nyumba hapa? Hapana. Nikamwambia fungua huyu kijana huyu. Akaniambia ni uchungu. Nikamwambia Tukatafuta maji na kijana mmoja alikuwa hapo, tukatafuta maji, tukaanza kumwagilia hiyo kitu, tukaikatakata ikatoka. Nikamwambia kimbia uende, na akakimbia na akatembea kabisa na akapona. Sasa Roho Mungu akaniambia kwa muda huu wa mwaka na miezi kadhaa hautahudumia watu kwa madhabahu, utadeal na wachawi. Sasa kile nilikuwa nafanya, maana sikuwa najua mtu hata mmoja. Sikuwa najua mtu hata mmoja, hata mmoja. Sasa nimekaa hivi, kuna hospitali moja inaitwa Sister Frida. Iko hapo Kitale tu ukiingia hivi. So nikaenda hapo nikapata security mmoja, kwa sababu sasa nilikuwa nashindwa nitaombea nani. Nikasema wacha niende hospitali nianze kuombea tu wagonjwa. Nikifika kwa hospitali mimi naombea tu wagonjwa tu. Sasa nilipofika pale nikauliza soja hapo, naweza ombea wagonjwa? Akasema hey, unaruhusiwa pastor, hey, pastor. Akasema pastor karibu. Akaenda akanipa msimamizi, nikamwongelesha, nikamwambia ningependa nitembee kwenye ward nikiombea wagonjwa. Sasa ward ya kwanza niliingia nikapata mama mmoja amelazwa hapo. Na huyu mama alikuwa na msichana wake amekaa pale. Amekaa huyu amelazwa, amewekewa damu, alafu msichana wake amekaa kwa kiti. Nikamuuliza huyo msichana wake, huyu ni mama yako? Akaniambia ndio, ni mamangu. Nikamwambia acha nimuombee. Lakini wakati nilianza kumuombea, nikaona mtu mwingine amekaa nyuma ya hiyo kitanda, mzee wa ndevu, na amechukua ile mrija wazee wanakunywanga nayo pombe. Sijui inaitwaje kwa lugha nyingine. Wale wazee wanatingizanga hivi. Hiyo mrija anatingiza nayo akikunywa hivi. Nikafungua macho nikaona ni kama juu inakaa ni kama ni real. Nikafungua macho mara moja hivi. Nikaona haonekani, nikafunga tena nikamuona. Nikafunga tena nikamuona. Kisha hiyo kitu ambaye mrija ameweka kwa hiyo damu. Nikaita nesi, nikamuuliza nesi, huyu mmemwekea damu kiasi gani? Akamwambia mama huyu tunamwekea lakini haitoshi. Tunaweka tu inaisha na hatujui inaenda wapi. Nikamwambia nimeshika mwenye ananyonya hiyo damu ako hapa. Wakaona ni kama akili yangu haiko sawa kabisa. Nikamwambia mwenye ananyonya ako hapa, nimemuona, ni huyu amekaa hapa, mimi namuona. Nesi akanivuta mkono akaniambia, naona wewe ni kijana mdogo. Nataka nikusaidie. Kula matunda, kula vizuri kwa sababu hii njaa ambayo imeanza kusumbua. Nikamwambia hapana, sio njaa. Kisha nikamuuliza huyu msichana jina fulani. Nilipouliza jina la huyo msichana, akaniambia ni mtu fulani namjua. Nikamwambia okay. Sasa nikajua hii sio njaa. Hii ni roho. Nataka nikufunze kuhusu uchawi na nakupatia historia kidogo tu. Sasa akapigia kazi ni yake ambaye alikuwa anakaa na huyu mama. Sasa alikuwa anafanya kotini hapo Kimilili. Anaitwa Joseph. Akampigia simu. Akamwambia kuna mtu amekuja hapa na kuna mambo anaongea ongea kuhusu mama na inakaa ni ya ukweli. Akasema mwambie asitoke, aningojee tu hapo hapo. Na wakati huo Mungu alikuwa amesimamisha kila kitu maishani mwetu. Yaani Mungu amenitoa kwa madhabahu na nimetoka, ameniambia nenda bila kitu. Nimeenda tu mimi na familia. Tumeenda sasa, tumeanza kukaa Kitale town na hatujui tunaishi vipi, hatuna kazi, hatuna nini. So kile nilifanya cha kwanza nikaambia mke wangu, mke wangu ndiye aliniambia. Akaniambia sasa ndio huyu hapa. Akaniambia wewe unaombeanga watu wanapata miracle money, unaombea watu wanapata pesa kwa simu. Fanya hivi. Ndio niamini wewe ni nabii. Omba nianze kupata miracle money ili tusikose chakula kwa hii nyumba. Nikamwambia sasa aje. Akaniambia wewe omba. Nikamwambia leta ATM yako. Akaleta ATM, nikamwambia nenda kwenye benki utoe pesa. Sasa alipoenda akaambiwa pesa ziko 30,000 sijui 200 and what ziko pesa. Akatoa. Nikamwambia sasa utakuwa unatoa kila mwezi mpaka tukue stable. So akaanza kutoa tu. Sasa hiyo siku ni the only money we are depending on ni hii. Lakini sasa kusafiri, kufanya nini? Nyumba haina kitu, kitanda ni gunia, malazi ni gunia, yani kila kitu tu, yani hapo ni Ni gunia. Chakula ni plastic, sahani ya plastic. Huyo jamaa akaambia msichana huyu, sister cousin yake, amwambia, mwambie huyo pastor aningojee hapo, nakuja. Nikakaa hapo nje. Nilipokuwa nimekaa hapo nje, roho akaniacha. Umewahi kuwa roho anakuzungumzia alafu roho akuachi? Unabaki sasa normal kimwili sasa. Sasa wasiwasi yangu ikawa na huyu jamaa anapokuja, kwanza nikauliza anafanya kazi wapi? Akaniambia anafanya kotini. Nitamwambia nini? Roho ameniacha. Siwezi. Sasa roho, sasa ninauliza Mungu maswali, umenileta hapa nini? Na roho hayuko. So alipofika, kila nilimwambia ni kitu moja tu, nilikumbuka tu kitu moja, nikamwambia shangazi yako amerogwa. Akaniambia bas, wewe ni pastor namba 1000 kuniambia shangazi yangu amerogwa, lakini kulingana venye kazini yangu ameniambia, mapastors tumeenda wote, hakuna mtu amewahi describe kama wewe. Akapigia chief ambaye ni marehemu, anaitwa Chief Okrinya, alikuwa kule Brigadier, akamwambia sasa ni wa huko, sasa tunaenda. Akamwambia nimepata pastor amesema. Sasa yeye akapoint mtu mmoja akasema amesema fulani ni mchawi na anakuja. So within nimekaa, unakumbuka roho ameniacha. Hiyo masaa nimekaa hivyo, hao wamesha organize polisi, wamesha organize magari, watu wamejaa, wanasema basi kuna mtu ametoka Kitale anakuja kuexpose mchawi. Akaniambia ingia kwa gari. Si roho ameniacha, mimi najua tunaenda tu kuomba. Nikifika hapo nikemea roho ya uchawi. Nikapata chief ambaye aliwahi rogwa na akaombewa na mtu kama mimi akiwa mahututi na akapona. Kwa hivyo huyo chief anaamini 100%. Jamaa mteso anaitwa Kring. Nilipotufika hivi kwa gate nikamwambia boma ndio hii. Roho anileta kidogo tu akanionyesha boma tena akaniacha. Kusimama tu hivi, chief akaniambia pastor, fanya kitu umekuja kufanya, wacha kunyamaza. Nikawaambia nipatie jembe, wakanipa jembe. Within dakika 20 tumeingia, tumetoa sanduku, imebeba sijui nini, tumeenda wapi, imetoa sijui nini. Nikawaambia sasa kwa mto River Nzoia ndio kuna nyoka kubwa ambayo mama anaroga nayo, twende. Mimi sijawahi ona mto kubwa kama hiyo tangu nizaliwe. Roho ameniambia kuna nyoka kwa mto na mvua vile imenyesha hivi. Sasa mimi najua tu ni mto kama ya kwetu. Unajua mto ya kwetu tunarukanga hivi, unaruka hivi umecross. Sasa najua ni hiyo, naenda kusimama hivi, nishike nyoka, twende. Kwenda kufika hapo, ukisimama hapa mto unaione, yani imeanzia hapa na imeishia kule. Hii ni hiyo upana wake. Alafu maji inalia ni kama vita. Pa, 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 pa. Nikauliza mwenye nilikuwa na yeye, hii ni bahari ama ni mto? Akaniambia ni mto. Nikamuulizia watu wanakufianga huko, akaniambia kwanza kukinyesha hivi watu wanakufa. Na watu wakati tunaenda hivyo watu wamejaa. Tunafika sasa watu 2000 sasa wakati huo. Sasa watu wamejaa wananiambia, pastor amekuja. So nikawaambia fanyeni hivi, leteni kamba mnifunge. Yaani niko kimwili na kiroho. Wanifunge kamba. Hiyo ilikuwa kiroho, hiyo ilikuwa wanifunge kamba ndio nikiingia, nikijaribu kuzama wafanya nini? Leteni kamba mnifunge. Ilikuwa ni kwa kina huyu kijana, kumbe amekuja, simama. Mambo nasema ni ukweli ama ni uongo? Uliyaona? Okay, keti chini. Sasa uzuri nikisema kitu kumbe kuna shahidi tu. Sasa wakasema, nikamwambia nipeni kamba mnifunge kwa tumbo. Ndio wakaniambia, nikamwambia hiyo ni mambo ya kiroho, nifunge kamba. Kwa hivyo nikaachiliwa ndani ya maji River Nzoia. Ninateremka sifike mwisho. Nikaguzaguza hivi, nikamwambia, yaani nikiguzaguza hivi wanirudishe juu. Wakanirudisha. Nikamwambia hatuwezi ngojea mvua ipungue. Akasema pastor tumeteseka. Watu wa mji wakasema pastor wewe umekuja kama Mungu, tumeteseka. Ingia utoe. Nikaingia, nikamwambia nipeleke. Unajua kuna sijui ni kwa nini saa zingine ukiona watu hata unaweza kufa, si ndio? Nikajifanya sasa ni lakini Ndani yangu nilikuwa nimeshtuka na nimeuoga ile nilikuwa nilikula, lakini kaingia tu. Nyoka karibu nitoshana huyu jamaa. Iliniinua hivi na ikakula, ikashika tu mkono wangu meno tu vizuri hivi na ikakuja na mimi juu. Watu wote walikuwa juu ya maji walipo tu ione imesimama hivi na imekuja ni kama niko juu ya farasi. Wakasimamia huko. Nikamwambia simu sasa mimi peke yangu nitaiua. Mimi nimewaletea ndio hii. Nimeenda nikatoa iko wapi? Sasa imekuja juu, watu wote wamekimbia, wameanguka huko. Wasema tu ndio hiyo. Wazee wale walikuwa na panga wanasema nitakata. Wametupa mapanga, wamefanya nini? Mimi niko peke yangu. The only thing iliachwa nayo ni alama ya nyoka kwa mkono. So nikawaambia mnipe kitambaa nifunge tu sumu isipite, isipande. Hapo ndipo niliona kumbe maandiko inamaanisha, iko na umaana. Nikaanza kuquote maandiko, maandiko inasema hata mkiumwa na nyoka. Lakini imeniuma, ilikuwa imeniuma vizuri sana. Nina alama hapa tu. Unaona hiyo ni alama ya nyoka hii. Hiyo ni meno hiyo. Sasa imeuma tu, imekatalia. Mwishowe tukasanya hizo vitu zote, hizo mauchawi zote, tukaenda soko moja inaitwa Midodo. Tukaenda hiyo soko sasa. Watu wakasema tunataka kuona huyo pastor. Nasimama chini sionekane juu watu ni wengi, nikawekwa juu ya Probox ile ilikuwa imenibeba. That was the first day kuhubiria watu wengi. Nikaambia watu sasa Yesu amefika huku. Nikahubiri, nikahubiri. Kisha nikaondoka na nikaenda. Na nikawa na deal na witchcraft kwa muda huo wote. Kwa hivyo nikikwambia kuhusu witchcraft ninaelewa kukuliko. For all that time I know what a witch can do. Na kitu moja nilifunza na uchawi ni kwamba vitu wachawi hufanya kwa njia rahisi sana, lakini vinawatesa watu. Hapo ndipo niliona kitu kama hii chungu. Unaona, mbona si kusema tupasue mtungi? Nimesema tunapasua nini? Chungu. Pot, chungu. Mifupa, bones, ngozi na maji. Vitu hivyo hutumika sana na wachawi. Kibahati mbaya, Pastor Isaac, mchawi aende na aweke jina lako hapa. Na aweke hii, unajua hii ikiwekwa ndani ya maji haiwezi loa maji. Inaweza kaa miaka 20. Nakumbuka kwingine nilienda tukapata chungu kama hii, mpaka miti imemea ndani, mizizi imetoka, lakini bado vitu za watu ziko tu pale. Hapa wewe unazunguka Nairobi, unaingia hii kampuni, unatoka. Unaingia hii, unatoka. Unaingia hii, unatoka. Unaingia hii, unatoka. Wanaweza kukuweka tu mahali kama pale. Lakini mimi nitafanya prophetically. Hata kama chungu aliweka wapi, nikipasua hii, hiyo inapasuka. So witches wana technology sana ya kutumia vitu hivyo na wanawatesa watu. Kwa miaka hii ambayo nakwambia nilikuwa tu, yani kazi yangu ilikuwa tunapigiwa simu na kuja na kuombea na deal na witchcraft. Napigiwa, it was, sikuwahi tulia hivi hata siku moja. Siku moja nikaenda kudeal na mchawi mmoja na nilikuwa nimetoka hapa Nairobi na kuombea watu. Hii familia I think ya kina Kishi. Nikapitia Eldoret. Jamaa mmoja askari ambaye alikuwa ameachishwa kazi anaitwa Albert akaniambia, Bishop, nikamwambia natoka Nairobi. Akaniambia ukifika Eldoret usiende Matunda, pitia hapa. So asubuhi, jioni kitu saa 1 nikafika, not saa 1, saa 2, saa 3. So akanitembeza kwa boma lake na nikaona nimechoka. Nikasema wacha nifanye nini? Nilale hapa kwa Albert, asubuhi nikiamuka niende. Lakini Albert akaniambia hivi, Akaniambia, Bishop, mimi mtu ambaye anamaliza familia yetu ni mama yangu. Nikamwambia mama. Nikamwambia haiwezekani. Sijawahi ona mama akiroga watoto wake. Haiwezekani. Nilipoenda kulala, Mungu akanipa ufunuo. Kwake tu nimelala. Akaniambia Esau mama yake alikuwa nani? Mtu aniambia hapa. Najua msomangi Biblia. Mama ya Esau alikuwa ndo nani? Sara. Rebeka, right? Mama wa Yakobo alikuwa anaitwa nani? Katikati ya Esau na Yakobo, nani alifaa kubarikiwa? Ni nani alifanya Esau akaacha kubarikiwa? Mama yake. Nikashtuka. Kisha Mungu akaniuliza, kifo cha kwanza kutokea, mtu wa kwanza kuuawa, aliuawa na nani? Ndugu yake. Na aliuawa na his brother. Na kile kilimuua ni jealousy. Listen. Nataka nikusaidie kwa sababu mchawi wako anaweza kuwa karibu kuliko vile una expect. I'm telling you. I'm telling you. Wakati ninaanza prophecy utashtuka. Nikamwambia usikose, Mungu akawa ananifunulia tu ya mambo. Saa 6 nikasikia mlango unabishwa na Albert. Akasema, Bishop, kimbia, kimbia. Nikaamuka. Nikaamuka. Unaona ile naamuka kama jeshi. Unajua ukiwa nabii wacha ulala kama maiti. Naruka mara moja tu. Niko kwa mlango. Nikafungua mlango. Albert akaniambia mtoto wangu anakufa. Kwenda kuangalia mtoto wake, alikuwa hapo, alikuwa anasomea Moi University, anaitwa Emma. Kuangalia mtoto wake. Unajua uzuri hii TV kwa Eldoret, na kama ana watch anaweza testify kitu nasema hivi. Kila shimo ambayo ilikuwa kwa mwili wake inatoa damu. Mapua, yani anywhere kuna shimo. Nikamuuliza, na ameuma ulimi. Nikamuuliza Albert, hii imetokea vipi? Akaniambia nilipoteza firstborn hivi, nilipoteza mapacha wawili hivi. Akaniambia mwenye amekufa last year nilikuwa nimempeleka Nigeria kwa TB Joshua nikiwa guest, ndio niende kesho, alifia huko na nikapewa 1 million Kenya shillings na TB Joshua nije ni muziki. Sasa nikiti kaniuliza, kama mtu ameenda kwa TB Joshua amekufa na mimi niko hapa, ninafanya nini? Shetani ana njia za kuingiza mtu uoga kabisa. Lakini huyo Albert alikuwa ni mzee mnono hivi, askari. Alilia kama mtoto na akaniangalia na akaniambia, Bishop, wewe umekuja hapa kama Mungu, okoa maisha ya mtoto wangu. Kisha nikaruka, nikashika mtoto wake. The only thing I was saying is, you will not die, you will not die, you will not die, you will not die. Yani maneno mengine hayapo. Sasa nikamaliza. Nikaona akafanya hivi. Hey. Hakuna kitu kizuri kama unaombea mtu na aonyeshe ishara ya kurudi. Inakutia pia wewe. So kama nilikuwa nasema you will not die, you will not die, you will not die, aonyeshe ishara ya kurudi, naongezanga gear, you will not die. Rise up, rise up. Kisha nikasikia sauti ikinionya, ikiniambia kabla ufike kwako nitakuwa nimefika. Sasa nikasema, si ni huyu kijana anaongea. Hapo ndipo nilijua hata utoe mapepo na usikie mtu anaongea na usikie ni yeye anaongea, ogopa, chunga. Hakunanga kujifanya. Usiwaone mtu anaongea, huyu anajifanya. Mimi niliona kama huyu jamaa ananiongelesha mimi, amejiuma ulimi sasa ananiambia kabla nifike kwangu atakuwa. So tukaomba, akakaa kidogo, nikaona amerudisha fahamu. Sasa lakini haikuwa imerudi vizuri. Sasa nilikuwa nasema huyu jamaa amekufa. Akakuja kuniamsha saa 11 Albert, akagonga mlango, Bishop, nikasema huyu ameenda. Nikaamuka, akaniambia uliniambia nikuamshe saa 11 uende.
Nikamwambia ndio. Nikamwambia na Imako namna gani? Akaniambia Ima amepona. Aliamuka, hata hajawahi amuka hivi. Akasema hey, hey, hey. Mungu wangu. So nikaoga nikaenda nyumbani. Nilipofunguliwa mlango na mama, alipotufungua mlango hivi niingie, step ya kwanza hivi, mama chini. Vile ule alikuwa anatoa damu kwa mapua, kwa mdomo, kwa masikio, hivyo ndivyo mke wangu alianza kutoa. Nikakumbuka kwenda kufika tu kwa nyumba hivi, katoto kangu kaitwa Xavier, kalikuwa kadogo sasa, chini. Nikakumbuka asubuhi nikiwa kanisani nahubiri, can you imagine kanisani nahubiri, Bwana asifiwe nini nini, naona tu Asha unakimbia na katoto kangu kako tu hapa kanarusha miguu. Nikasema niache kuhubiri, niache kuhubiri ama nifanye namna gani? Lakini nikamwambia mniletee huyo mtoto. Kisha nilipoenda usiku kuomba, Mungu mwenyewe akaja akaniambia, MK, wacha kuchukua wachawi rahisi. Kama ni kupigana nao, pigana nao. Sasa usiku wa leo nimekuja, sio yule mke alikuwa anaogopa. I have come with experience number one, with my God number one, na sichukui kiurahisi. Kama ni kupigana na yeye, nitapigana na yeye. Nikaanza sasa, nikaanza maombi. I knew how to deal with witches. So tukadeal nayo. Nikaambia huyu jamaa, twende kwenu, nataka kwenda kuona mama yako. Akaniambia mama yangu ni mzee. Hii ikanitoa. Akaniambia mama yangu ako na, wakati huo alikuwa na 86. Nikamwambia twende usiku, twende tuchukue uchawi. Kwa sababu nikamwambia kuna ng'ombe mlichinja na ukapewa hii. Akasema nilipewa, hata ngozi yake niko nayo. Nikamwambia okay, sawa. So I was prophesying to him. Hii prophetic yangu nayo imetoka mbali, sio ya hapa. Was prophesying to him, ana confirm. Nikamwambia lakini mama yako alikwambia akupe uchawi ukakataa. Akasema nilikataa. Yaani mama alikwambia nakuachia na akakataa. Nikamwambia umekataa, utaona. So shida yote imetokea hapo, Albert alikataa uchawi. So nikamwambia twende, the only thing ni kwenda kubeba hiyo uchawi ya mama yako tukuje tuchome. Akaniambia nitakuonyesha kwa boma, lakini tulipofika barabara moja inaenda hivi kwa boma na ingine imeteremka. Nikamwambia tufuate kwa hii. Akaniambia hapana bishop, kwetu ni hapa. Nikamwambia enda na hii. Tukaenda usiku huo, tukaenda kwenda kufika kwa mto, niwaambia hii, tulipata mama ya Albert usiku saa 11 kwa mto. Albert akamuuliza mama, unafanya nini mtoni? Akamwambia nimekuja kuchota maji. Nikamwambia Albert, wacha mama achote maji afanye nini? Aende. Na akauliza na nyinyi mmekuja nini? Nikamwambia sisi tumekuja kulima. Akauliza watu wanalimaga na manguo safi hivi? Nikamwambia tutalima tu. So tukaachana hapo, tukachukua chungu zilikuwa ndani ya mto kama hizi kubwa. Tukachukua tatu, zile zilikuwa na nyoka nini, tukaweka ndani ya fila yake, tukaenda nazo. So tukapanga after 2 days twende kwa boma, twende tuchukue sasa ile silaha yenyewe. Mama alisimama hivi kwa boma na akasema, kama nyinyi ni wanaume piga step moja hapo. Albert alifanya hivi, akaniambia Bishop, turudi. Nikamwambia si ndio huyu, niwaachilie power. Akamwambia Bishop, huyu ni mama yangu namjua, twende. Nikamwambia sawa Albert, turudi. Hatukufika hiyo boma. What am I trying to say? Hiyo boma hata barabara hakuna, yani kale watu wanatembelea kwa miguu, hata gari haiende hapo. Na amezaa watoto matajiri kama kitu kingine. Hatukufika na hatukuchukua chochote. Na sijui hata Albert alienda wapi tulipotoka hapo. Na wacha nikushangaze, nilipokuwa naenda hapo, nilikuwa nimevaa suti ya blue. Iliraruka kutoka hapa. Sijui nini ilitoa uzi. Yaani inakuja inatoka kutoka hapa mpaka chini.
Unajua natembea hivi. Yaani longi ilianguka tu chini tupu. Kimilili sokoni katikati. Sasa mimi nilianza kusikia tu baridi. Mtu mwenye alivaa wachungaji wavae sweta, kanzu. Mungu ambariki sana. Nilianza kusikia tu baridi. Nilikuwa na kijana mmoja akaniambia, "Daddy." Nikamwambia ni nini? Akaniambia jifunge sweta, jifunge koti yangu. Nikajifunga koti. Akanipeleka kwa duka moja rafiki yake, akaniambia wacha nienda hapo hata kama sina pesa nikuchukulie nguo. Nilimwambia nichukulie jeans ngapi? Ninavaa jeans mbili. Ninavaa. Can you imagine this is the true story. Kamwambia navaa jeans mbili na tutaenda siku nyingine, hatuendi leo. You can you imagine sokoni Kimilili na longi imeanguka. Wewe umeenda step, si ati imeanguka ukajua. Imeangukia hapa na umeanza kusikia baridi huko kwa gate. The devil is a liar. Can you hebu jaribu kupiga picture niangalie, alafu ujaribu kunipiga picture. Najua hauelewi hii kitu. Hauelewi hiyo uchungu. It's painful. What am I trying to say? Mchawi hukaa simple. Yesu alipoambia wanafunzi ati mtu alipanda ngano, alipoamka asubuhi akapata nini? Magugu. Kisha waliopanda wakauliza, tulipanda ngano, magugu imetoka wapi? Ikasemekana adui alikuja usiku. Mtu ambaye hukumaliza wewe anajificha, hataki umjue, hataki umgundue. Adui anakuja usiku. Ukiamka asubuhi unapata magugu yamemea. Anakuja usiku. Ukiamka asubuhi unapata ndoa imevunjika. Unaona unashtukianga tu hauna pesa. Unashtukianga tu kazi imeisha. You never know. Unajua ungekuwa unaambiwa, ingekuwa mchawi anakuprepare. That is why watu wanakutishianga wanakuambia utakuroga, si wachawi. Na kama ni wachawi, si wachawi powerful. Mchawi mzuri hujificha. Hebu angalia jirani yako. Namwambia si wewe, mwambie si wewe. Sio yeye kabisa. Sio yeye. So can you imagine? Can you imagine? Number 2. Mtu ambaye ni mchawi. Mtu ambaye ni mchawi huwa anataka aonekane akiwa msafi. Kwa hivyo anapoona mtumishi yeyote wa Mungu anajaribu kumpaka matope ili yeye aonekane kuwa ndiye aendelee kuroga. Nikiwa tu kule Brigidia siku moja niliwapea hapa, nikaletewa recording. Sika unakumbuka recording ya Snyder ama Sniper? Snyder. Wachungaji wameitana na wameweka msichana chini mmoja, wanamtoa mapepo katikati ya soko. Kanisa langu liko kama pale na wachungaji wa mji wameitana, wameweka msichana pale kando hapo, wanamtoa. Sasa wanauliza mapepo, sema wewe ni nani? Alafu anasema mimi ni Bishop MK. Na watu wana simu, wana record. I think you remember the story. People were recording. Sasa wanauliza msichana, sema wewe ni nani? Mimi ni Bishop MK. Nimetoka Mombasa. Alafu nilikuwa na pikipiki tu, sikuwa na kitu kingine. Wanauliza, uko na magari mangapi? Anasema niko na Manisa, niko kwa Manisa ni 20, sijui niko na lori, niko na manini. Kisha wakaniletea recording. Nikakuwa summoned na chairman wa pastors wa area hiyo, akaniambia tumekuita welfare, tumekuita uje uelezee wewe ni mapepo. Nikaambia mke wangu akaniambia usiende, watakupea sumu. Unajua yeye hatakuwa anaona nabii, anaona bwana yake atakufia huko. Msupa gulu wake atakufia huko na hataki. Sasa nikamwambia nitaenda. Nikaenda nikaona wazee. Ash. Wazee wametulia. Wazee wamevaa makoti na unaona ile koti inafungiwa hapa.
Koti inafungiwa hapa. Umetulia. Wengine wamevaa kanzu. Wengine wameshika tu anointing kwa mikono hivi. Ati nikiingia wanimwagie nichomeke.
Wanangoja pepo.
Nikaingia. Mchawi anaweza kufix mchungaji yoyote mzuri. That is why niliwaambia ukiona hata huyo Ezekiel anapigwa, ametingiza wachawi wa nchi hii.
Amen.
Usiwe wa kwanza, watamfikisia chochote ili kumzima. That is why wakati wachungaji wote walikuwa wamenyamaza hawazungumzi kuhusu Ezekiel kwa ndani, mimi nilisimama kwa haya madhabahu na nikasema namuombea atatoka. Nenda angalia hiyo clip. Nenda angalia hiyo clip iko kwenye YouTube, iko kila mahali. Na nilimwambia na kuombea Jumanne uwe huru. Nashukuru Mungu maana Jumanne ndio walitupilia kesi yake mbali. Now listen. Tukaenda pale, wachungaji wakaniita, wakaniambia, wewe mchungaji mmoja, kila mahali kuna kuanga na mjuaji. Umewahi notice hivyo? Hata kila kanisa inakuanga na kamjuaji tu fulani. Umewahi notice hakuna mahali hakunanga mjuaji? Hata kila familia iko na mjuaji tu mwenye anaanzisha. Hata mkiwa shuleni mkienda kutandika watu, kuna mwenye anaendanga kuanza. Kulikuwa na mjuaji mmoja hapa akasema, sasa wewe tumeambiwa ABCD. Nikauliza, mmeambiwa? Akasema na niko hapa. Wakaniambia tunataka ulale upige chini magoti, tukutoe mapepo, tukuombee wokovu na uokoke. Nikamwambia ni sawa. Mimi nitataka mniombee hata mkitaka siku mzima, lakini mniruhusu hata mimi niombe hata kama ni dakika ngapi. Nyinyi muanze. Mnitoe mapepo mna walinizungusha kichwa. Hey, hata na regret juu iliniuma. Walinishika wakanisa, toa. Sasa wanataka nianguke chini ati nianze kuzungumza. Nikamwambia mnanifinya bana. Sasa nitazungumza aje na hakuna pepo? Wakaniambia jamaa amenishika, ameniwekea Biblia hapa. Ati nakunyonga neno la Mungu. Nikamwambia a bwana unaniumiza, unaninyonga aje? Ninyonge kiroho. Nikamwambia tulisema tunapigana vita vyetu ni vya kiroho, si hii ni ya kimwili. Jamaa mwingine akanishika hapa na nikaona huyu jamaa ako na grudge kwa sababu I think washirika wake walikuwa wamekuja kanisa yetu. Sasa yeye naye alitoka tu kiroho akanichuna tu direct. Wakanifanyia sarakasi zote. Nikasimama nakaa tu vumbi na nikawaambia nipe pia mimi, si tumeagree. Wakasema hey, wacha aombe, wacha aombe. Wajamaa wako tu hapa. Sasa wametoa mapepo, wakaniambia basi tumesafisha mji. Nikamwambia nipe muda pia mimi. Nilipotuinua mikono yangu nikasema, Father, wewe ni moto ulao. Yaani kabla nimalize moto ulao, mama mmoja alikuwa ashaanguka chini kitambo. Akasema tafadhali Mungu usinichome. Huyo pastor mmoja alinishika akanipita kwa baridi, akaanza kutambua, akaanza kutaja jina ya pastor mmoja hapo. Nikasema eh. Nikaona wazee mapastors wote wameacha huyo pastor kwa kona, wamekuja nyuma yangu. Wanamwambia ndio, sema kwa jina la Yesu. Hakuna jina la Yesu hapa. Nyinyi wote tunaomba. Jamaa akasema hapana pastor, usiombe. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, tafadhali usifanye nini? Usiombe. Nikasema lazima tushikane mikono tuombe. Tulishika mikono hivi. Nikasema Father, may you release your genuine power. Wote wako chini. Kuna mzee alikuwa hapa anamwaga mate tu hivi kama mtoto mdogo. Kisha nikawaambia, kwa sababu mmehubiri miaka mingi, haimaanishi sisi wadogo tunaoamuka hatuna Mungu. Nina Mungu na mmemuona. Na heshima ikatokea kutoka hapo. Walishangaa, walikuwa wananiuliza, wewe ni nani ambaye makanisa yetu hata chief hajawahi kanyaga, na yako kuna watu wote wakubwa wa huu mji wanakaa hapa kwa kanisa yako. Who are you? And I saw pastors hate me because the genuine power. What am I trying to tell you? MK huyu unaona hapa mbele saa hii ana suluhisho ya kitu kinakokula, and I know it. I know it. I'm telling you. I know it. I know it. I want to say to you, okay, sawa. Wewe usiamini. Wacha nikuombee uone maisha yako ikibadilika. Alafu sasa unitafute.
Amen.
Wewe hata sitaki nitumie imani yako. Wacha mimi nitumie yangu. Let me use my faith to pray for you.
Amen.
Kama unanitazama kwenye TV, ni follow tu mpaka nimalize. Sasa ukitaka kujua wachawi kwa Kitengela, kwa plot yako, kuna mama mmoja alikuwa ananipea testimony nzuri sana. Huyo mama alitoka mpaka nikalia machozi. Alikuwa kwa ofisi yangu. Yule mama Pauline, soma kidogo. Huyo mama amekuwa kwa ofisi yangu akinipa testimony vile alikuja Dynamic akapona. Mnajua historia ya kijana yake. Mnajua Steve vile alikuja mpaka mkalia machozi. Akaniambia Steve akapona. Sasa siku tu ya kwanza huyu mama alikuja kanisani kwetu, ati akitoka akapatana na mtu. Akamwambia nini? Hiyo kanisa?
Akaniambia ulikuwa hiyo kanisa.
Ulikuwa hiyo kanisa eh?
Nikamwambia hiyo ndio kanisa yangu sasa. Akaniambia hiyo kanisa ni ya devil. Usirudi huko tena.
Usirudi huko tena. Maana alikuwa anajua kila amesababisha katika familia na maisha ya huyo mama. Sasa hebu niulize huyu mama huyu, maisha ile alikuwa amepitia, mtoto wake, sijui nini, sijui nini, vitu vingi ambavyo alikuwa amepita ndani. Alafu mtu hakupi suluhisho. Wewe umeenda kutafuta suluhisho, alafu mtu hajawahi kuja akusaidie. Ndiye anakuja kusaidia wakati umekuja kwa MK. Mwambie too late.
Hallelujah.
Hebu kaa na huyo mama msikize akupe testimony yake, utashtuka, utalia machozi. Na najua kuna watu wengi hapa, lakini shida yako wewe unasahau wingi haraka. I prayed for a certain lady ambaye anakaa sijui wapi hapa Nongo Pili hapa. She cried in my office and she was saying, mzee wangu ameenda. Akaniambia, pastor, ukiomba mzee wangu arudi, hii kanisa hii sitawahi. Nikamwambia hiyo tu. Akaniambia nenda jioni utapata mzee. Alifika kwa nyumba akapata mzee amekaa kwa kiti. Sasa akapatana na rafiki yake akamwambia, imagine niliende mke akaniambia jioni utakuwa na mzee. Rafiki akamwambia, ni kanisa gani hiyo mtu anakuombea hiyo siku na mzee anakuja hiyo siku? Wewe uone kama hii ni shetani? Akamwambia wewe uone. Ask your neighbor, umewahi patana na advisor? Umewahi patana na advisor kweli wewe? Chunga huyo advisor asiwe ni mchawi, amemtumia akuondoe mahali pa baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So wapo watu, na mama huyo nikamfuatilia. Sasa akapotea kanisani, akapotea. Siku moja nikamfuatilia, nikamwambia mama, habari yako? Mzuri. Mbona huji kanisani tena? Akaniambia, waliniambia pastor, hiyo kanisa yako si nzuri na nimeona. Na kitu kinanisumbuanga akili, wakati mtu analia shida, anateseka, hata ambiwe kanisa ni mbaya, hatoki. Muombee baraka ionekane. Anaenda. Sasa anaanza kuona kama walisema ukweli. Ni kama watu ni kama walisema ukweli. Unaonea haya Mungu wako. Wakati yule anakuambia kanisa ni mbaya, hajakwambia alienda kwa mganga usiku. Hajakwambia anaombanga wapi. Hajakwambia Mungu wake ni mgani. Hajakwambia madawa gani anatumianga. Hajakwambia suluhisho lake ni gani. Amekwambia tu toka uteseke na ujui. Wangapi wanakataa kuteseka kwa sababu ya wajinga kama hawa? Wanasema sitateseka. I will stay in my place. Hallelujah. So wachawi wanakuja kwa njia hiyo. Niko nataka nikusaidie kwa sababu pengine Mungu amesema uje leo, uje Sunday, uje maybe Tuesday, uje Sunday. Upate miracle kubwa hata kuliko hiyo. Unakuja Sunday, Tuesday, Wednesday unapatana na mjinga ambaye ametumwa na shetani. Kisha anakupatia habari na unaanza kuona ni kweli. Between wewe mwenye umekuja ukaone mke yako hapa mbele amesimama kwa hapa na huyo mwenye hayuko hapa, nani ndiye anajua MK vizuri? Nani anafaa ambie mtu mwingine kuhusu MK? Na wewe unaambiwa na mtu mwenye hajawahi kuja hapa, nani mjinga? Wangapi wanakataa kuwa wajinga kwenye leso sema we refuse to be used by the devil. Be careful with those people ambao wanakujanga wanajifanya wanakuadvise, especially wakati umekaribia muujiza wako. I gave you a testimony that I will always give.
When our home was so much imeharibika, I was taken by a friend to go for prayers. Na ile kanisa tuliambiwa tunaenda, tulikuwa tumetishiwa kwa kijiji bana. Ulikuwa unaambiwa utauawa. Ukifika tu hivi unaulizwa nani unatoa sadaka? Unapeana majina tatu. Sasa nilikuwa nikaambiwa, nikateseka mpaka nikaambiwa twende. Sasa nilikuwa nangojea tu Asha kuja penye niko, ni kama naona ni kama anakuja kuuliza majina tatu. Juu hivyo ndivyo nimeambiwa na watu. Watu wamekwa area wameharibu jina la huyo mtumishi. Sasa siku moja nikasema kaambia rafiki yangu twende. He. Nikaingia nikapata ni kanisa smart, yani imejengwa vizuri, watu wanaimba mpaka nikapenda. Nikasema yani hivi ndivyo watu wanaongea na hivi ndivyo kuko ndani. Sasa nikahudumiwa, nikahudumiwa, nikahudumiwa na nikaanza kuona mimi mwenyewe hata kwa darasa sikuwa naelewa kitu. I'm telling you, especially primary. Hey, Pastor Isaac, primary sikuwa nashika chochote. Hata tu hesabu ya 1 plus 1 ningesema 3. Sikuwa nashika chochote. Ni watu tulikuwa tunakimbilia kwa 120 total out of 500. 111, na saa zingine mnafanya mtihani, jamaa amepata 96 science na wewe toto ya marks yako yote ndio 96. Mpaka mwalimu ananiuliza, Moses, surely hii ni 96 na wewe huyu 96, hii si ya subject moja, wewe hizi zote zimeunganishwa tano na wewe ambaye. When I went to that man of God, he pointed a friend. Akaniuliza fulani, nikamwambia ni rafiki yangu. Akaniambia kuanzia leo usije ukakaa naye tena. Na akaniambia ukitaka kujua nakwambia ukweli, hebu angalia kutoka class 4. Umeishi kukaa na nani? Huyo rafiki yangu huyo nilikuwa nikihama kiti anakuja hapa. Nikihama loka anakuja hapa. So nilipoenda nikaacha. Kukaribia mtihani, hata siku nienda kuangalia results nilishtuka. Juu nilikuwa najua naendea 96. Kufika hivi nikaambiwa na mwalimu wangu, head teacher wangu, akaniambia usiangalie huko penye unaangalia kama kawaida. Akaniambia umepita. Akamwambia ni ngapi? Akaniambia 252. Nikamuuliza mimi? Akaniambia eh. Nilifikiria kama nimeangukia tu. Kwenda high school kufanya mtihani number 1 A. Nikaona ni kama nimeangukia. Kufanya mtihani mwingine A. Nikasema ai nimeangukia. Nikafanya mitihani karibu tatu ninapata ma A. Nikaona maisha yangu ilibadilika. Vipo vitu unaweza ng'ang'ana maishani na usiwahi jua shida iko wapi. Usiwahi jua shida iko wapi. Siku moja nilikuwa kwa mkesha kama huu. Nimeenda mkesha na yaani can you imagine shida? Sasa najua niko na series ya watumishi wa Mungu ambao wamenisaidia. Mimi naamini maombi bwana. Kwanza mikesha nikapatana na pastor mwingine. Sasa I think yako Mlolongo hapa ndio Pastor Paul Munyao. Hey, Mungu abariki huyo mtumishi wa Mungu mahali alipo. Huyo jamaa mpaka tukienda kwake lazima utoe viatu kwa nyumba. Sasa sitoi kwa sababu nikitoa kiatu hata huwezi nunua dawa ya panya kwa hiyo nyumba. Zinakufa tu inzi nini hiyo harufu. Na si ati nilikuwa socks sina, navaa tu. Hakuna mtu anaweza nuka kiatu kama mimi wakati huu hapa. Hakuna. Sitoi kiatu nikienda anywhere. So tulikuwa tukienda kwa kutembea kwa pastor wetu, mimi nakaa nje. Najifanya niko sawa, najifanya mimi ni Asha, mimi nimeweka usalama, mimi nimechunga tu hapo nje, lakini najaribu, nilikuwa natamani. Sasa wananiambia, si watu wanakula siuingie Moses. Nawaambia nipe tu kajuisi. Nipe tu kajuisi nikunywe. Juu nikitoa kiatu. I was wearing nguo moja hivi. Sasa huyu mama ananioshea usiku. Anaosha usiku, asubuhi kama haijakauka, ninasimama kwa kamba ama mahali tu hapo nje kwa mlango. Ninaipiga. Mpaka ilikuwa imechomoka mauzi, kwa si ati uzi ile ya kuichapa ikauke. Nani amekausha nguo hivyo? Aoshe usiku alafu kunyesha venye kumenyesha hivi, asubuhi nitaikausha.
Hakuna iron box. Siku moja tukiwa tumekaa kwa mkesha kama huyu, mtumishi wa Mungu akasema maisha yatabadilika. Niliruka mpaka viatu zikafanya nini? Zikatoka. Hey! I saw people kwa kesha literally wakihama penye niko tu wakienda. Nikasema sasa hapa sita, I will not bother watu wanasema nini. Nitaruka. Pastor anasema hii mwaka wacha watafanya, ninaruka. Hii mwaka sijui nini, ninaruka. Yaani nilichukua kama ni miracle yangu. Juu nilikuwa najaribu kuangalia shida. Tulikuwa tumefika point ya tunaenda, unajua Kitengela kunanga nini? Green kama Kahawa West. Kahawa West unatembea kwa barabara hivi, unapata hiyo mboga inakuanga aje? Terere. Imemea. So can you imagine natembea kwa barabara? Na sasa sitaki watu waone nachuna terere, hiyo ndio naenda kula terere nayo. Naangalia mtu akinipita tu nikinama hivi. Nikiamuka kwa mfuko nimeamuka na terere karibu. Nimeamuka na terere siku mbili. Kamwizi na si ati naiba ya mtu, lakini najaribu kuangalia hapa wataniona. Sawa. Nikinama nikiamuka. Terere kwa mifuko zimejaa. Mikono ilikuwa faster. Chap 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 chap. That is the life. Na I remember one day nimeenda nimeokota terere kwa barabara mpaka zimekosekana. Nimeenda nimeambia bibi tutafanya aje? Tulikuwa tunakaa nyumba ya mabati. Hakuna kuni ya kununua tu shilingi 5 ya kuchemsha hiyo terere tukule. Nikamwambia leta kisu. Nyumba ya wenyewe. Unaona hizi nyumba za mabati hizi? So kuna frame ziko kwa ukuta. Kaambia hii ndio kuni, frame ya wenyewe ka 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 ka. Kaambia chemsha terere. Nikachemsha. Sermon ya mtumishi huyo usiku huo, asubuhi yake nilikuwa kazini. Niko nakwambia huwezi, you can't, huwezi kuja usiku hapa. Usiku, ukuja usiku hapa alafu uende venye ulitoka. Aya, haiwezekani. Ule Mungu alibadilisha maisha ya MK, huyu atakubadilisha. Asubuhi kazini. Na ile nyumba nilikuwa nakaa, kukinyesha maji inaingia kama hapa hivi. Unaona venye imeingia hapa? Maji inaingia. Sasa inakuja, kulikuwa na choo pale nje. Na sasa hii choo inajaa, maji inaingia, so inatoka na hiyo choo inakuja kwa nyumba. So what we used to do, tulikuwa na net tumetoa nyumbani, zile wanapeananga zinaitwa aje? So tumefunga juu. So kile tunafanya tunachukua katoto ketu ka first born, tunakaingiza katikati ya mattress, tunakafungia juu ya neti. Kanakaa hapo na sisi tunasimama kwa kona. Mvua inyeshe, ikishamaliza kunyesha tusongeshe, tutengeneze, tumob, tuanze kupika tena. Halafu nimepata kazi kubwa tena. Nimeambiwa mimi ni deputy principal hiyo shule. Sasa kizungu naye nilikuwa nachakamua. Huyu jamaa akanipenda vile nilikuwa nafanya kazi. Wiki tu ya kwanza akanipenda, akaniambia wacha nikusindikishe. Director, unanisindikisha eh. Tukaenda tukavuka Vendramini Primary. Ai, huyu jamaa akifika kwangu atanifuta kazi. Juu akiona vile ninakaa anasema huyu hawezi kuwa deputy. Shule inafundisha heshima ile niko nayo hapo. Kumbe ukiwa na shida hata ufiche namna gani inaonekananga tu. Tukaingia kwa hiyo shule, tukapita, nikamwambia huyu nitamchenga usiku wa leo mpaka atachoka hatafika kwangu. Nikamwambia naona rafiki yangu mmoja hapa. Akasema hata mimi nende barabara, tukaenda. Nikampeleka, nikamwambia ni kama yuko, situonane. Akaniambia hapana, bado nasikia kutembea na wewe. Nikamwambia inaelekea saa 4 usiku. Sasa unajua si ambia director wako, wewe bana tuachane rudi. Heshima ile niko nayo hapo. Akaniambia wacha nikupeleke Moses, ni usiku Kahawa West kuna wakora. Wacha nikufikishe tu karibu na kwako, mimi nifanye nini? Tukaenda, nikaona kwangu ni pale, nikamwambia sasa hapa niko ni karibu na kwangu. Rudi. Akaniambia hapana, wacha nikufikishe kwa gate. Tukafika, nikamwambia sasa hapa tuko, kwanza kulikuwa na nyumba nyingine ya permanent, nyumba ya mabati. Sasa ya mabati ndio yetu. Ya permanent iko hapa plot. Nikamwambia ndio hii. Akaniambia wacha nikufikisha kwa mlango. Nikamwambia sio hii, ni Nikamwambia tuingie basi. Akasema nikufikishe tu kwa mlango, nifanye nini? Nirudi.
Let me tell you something. Mungu akitaka kukubariki, hata utoroke, hata ufanye nini, baraka inakufuata tu. Sasa mimi nilifikiria amenifika kwa mlango, amefanya nini? Amerudi. Lakini nilisikia mama akisema karibuni. Ndio nikajua siko peke yangu. Juu mimi nilikuwa najua nimemwacha kwa gate na yeye amerudi kwa mlango. Lakini nikasikia mama akisema karibuni, nikasema kwani kwa ngapi? Kuangalia nyuma hivi. Jamaa amenisimamia. Tulikuwa na, unajua nyumba hata iko yetu, tulikuwa tumesaidiwa na jamaa tu hapo hapo. Na huyu jamaa anakojoa kwa malazi. Na unajua ukiwa kwa wenyewe una cooperate na wenye yako tu. Hiyo mattress huwezi kuuza, huwezi toa nje, huwezi akikojoa anaiacha tu hapo hivyo. Alikanyaka hivi mguu ndani ya nyumba hivi. Harufu ile ilimtandika, akarudi akasimama nje. Hakuingia tena, akaniambia Moses. Nikakatalia ndani ya nyumba, nikajua kazi imeisha mimi. Akaniambia Moses. Nikamwambia my wife enda. Akaenda akasema yes. Akaniambia si wewe nataka Moses. Nikajua basi. Nikamwambia Mungu shwari. So ungengoja hata mshahara nipate mshahara tu hata ya mwezi mmoja basi nirudi ushago. Can you imagine I suffered mpaka nilikuwa natafutanga fare kurudi ushago sina. Yaani si ati nilikataa kurudi ushago. Lakini natafutanga fare. Nani amewahi teseka natafutanga fare na hapati? So inabidi uteseke Nairobi lakini fare ndio hauna. So akaniambia Moses kuja. Nikajua kazi imeisha, nikasema hata nimezoea mashida, acha niende. Akaniambia chukua mke wako, chukua mtoto wako, wacha kila kitu, nifuate. Nikamfuata nyuma. Nilikuwa sijai kaa kwa nyumba ya mawe Nairobi. Hey. Akaingia, alikuwa kwa one bedroom hapo. Kuna ka kitchen. Akaingia, kitu alitoa kwa nyumba yake. Alitoa tu nguo peke yake. Akaniambia malazi, viti, meza, chakula iko hapa ya more than 6 months. Na hii nyumba nimelipa mwaka mzima. Kaa hapa ni nyumba yako. Ai! Mimi one bedroom. Mungu mbele. Why am I giving you this story? Because kuna mtu ananiwatch, kuna mtu amekaa hapa ananisikiza, anapitia hali kama hiyo hiyo. Mungu anaiondoa leo. Kwako hai make sense juu unakaa maisha mazuri wewe. Lakini kuna mtu ina make sense. Na akanipatia nyumba na tukakaa. Kesho yake akaniambia, akanipeleka kwa nyumba kwa duka ingine hapa ya nguo, akaniambia chagua nguo umewahi tamani kuvaa. Nikamwambia unachukua mtu mwenye ako na njaa, unamweka kwa store ya chakula, atabeba store mzima. Akasema sijawahi ona mtu faithful, sijawahi ona mtu mwenye ako open, sijawahi ona mtu mwenye ako na roho safi. Nikamwambia wiki moja ushaona roho safi yangu? Kama ni Mungu anasukuma huyu jamaa. Nikachukua jeans, nikachukua ma t-shirt, nikachukua mashati, nikachukua masuti karibu 3. Nikamwambia nimechukua. Akaniambia it's okay. Akauliza mna kadi? Nikajua oh, kumbe kuna level ukifika au hesabu si pesa. Ni unatoanga tu kadi, wanapitisha tu hivi, pesa zinakatwa. Sikuwa naijua. Nikaanza kusema huyu jamaa wako Illuminati. Huyu jamaa anataka kusacrifice mtoto wangu. Unajua umaskini. Look at your neighbor, mwambie omba Mungu akupe pesa. Ambia jirani yako uache kuitanga watu wa Illuminati. Ukiwa na shida utajaji watu bure. Nasema huyu jamaa kuna kitu anataka kwangu. Lakini kwa sababu ya shida I said let me, hata kama ni gunia wacha niue. That is how my life changed. Within, hata sikumaliza mwaka mzima, sikumaliza mwaka moja, within a period of 6 months Mungu alikuwa ashanipatia shule yangu kama yake. That is how Mungu akianza kukuinua, nisikize mtoto wa Mungu, vile atakuinua leo, vile nitakuombea leo, akianza kukubariki, Akianza kukuinua, hata nani asimame mbele.
Yes. Oh, yes. Yes.
Haijalishi umepitia hali gani.
Hallelujah.
Kuna vitu umepitia vimekutesa, umeteseka, umelia peke yako kwa nyumba, umejifungia kwa room umelia, umekaa peke yako unashindwa hii hali nitatoka namna gani?
Oh, yes. Yes.
Usiku wa leo nitapovunja hiyo chungu utatoka.
Yes.
Utatoka ndani ya hiyo shida.
Amen.
Utatoka ndani ya hayo machozi unalia.
Amen.
Utatoka ndani ya hayo mateso unapitia. Utatoka ndani ya hiyo magonjwa. Can I talk to you please?
Yes.
My God is going to set you free. Na maandiko yanasema when God sets you free, you will be free indeed. Utakuwa huru kweli kweli. Hey. You want to break it now. You want to break it now. You want to break it now. When I say I break it, wewe sema tu vunja. Kijana yangu nisikize. Nenda ushike pesa maana na dini na wachawi zaidi.
I receive.
Go and have money.
I receive.
I say serious money.
I receive.
Are you ready? Wangapi kwa tayari? Wangapi wanasema vunja hiyo nyungu bwana? Wangapi wanasema vunja? Wangapi wanasema vunja? Wangapi wanasema vunja?
Vunja.
Wangapi wanasema vunja?
Vunja.
Can I break it?
Break.
Can I break it?
Break it.
Ni kama hujakasirika na mchawi. Can I break it?
Break it.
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 I break it.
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 Break it.
Ninapoivunja.
Yes.
Hiyo kazi yako ambayo ilifungwa inafunguliwa.
Break it.
Ninapoivunja.
Break it.
Hiyo ndoa yako imefungwa.
Break it.
Inafunguliwa.
Break it.
Can I break it?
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 Break.
Wachawi wameanza kukataa.
Break.
Can I break it?
Break.
Can I break it?
Break.
Can I break it?
Break.
Wameanza kukataa.
Break.
Can I break it?
Break.
Yeah.
Break.
Yeah.
Break.
I break it.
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 Break.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Break. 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 Break.
Watch out! Look at that! Look at that! Look at that! Can I break it?
Break.
Can I break it?
Break.
Angalia.
Yes.
Can I break it?
Break.
Look at that. Can I break it?
Break.
Nivunje nisivunje?
Vunja.
Nivunje nisivunje?
Vunja.
Nivunje nisivunje?
Vunja.
Nivunje nisivunje?
Vunja.
Mwenye alifunga pesa, ninavunja.
Vunja. Vunja.
Mwenye alifunga ndoa, ninavunja.
Vunja. Vunja.
Mwenye alivunja biashara, nivunje.
Vunja. Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Look at that.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Angalia, angalia.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Angalia mchawi.
Vunja.
Look at that.
Vunja.
Look at that.
Vunja.
Look at that.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Look at that. Nivunje.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Nivunje.
Vunja.
Wachawi wanachomeka.
Vunja. Vunja.
Can I break it?
Break.
I break it.
Break it.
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 Can I break it?
Break it.
Can I break it?
Break it.
Can I break it?
Break it.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Break it. Break it. Break it. Break. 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 Rakakakaka.